Karibu mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV. Utapata makala mbalimbali ambazo Ngwenje TV imeweza kuziandaa, na sasa leo tutaelezea kuhusiana na masuala ya huduma za afya mkoani Morogoro. Huduma za afya mkoani Morogoro zimekuwa zikilalamikiwa sana na wananchi wa mji wa Morogoro, lakini hususan na vitongoji vyake, kwamba huduma imezorota na mambo ya hapa na pale ya kuonyesha kwamba wagonjwa hawapewi majibu mazuri na kadhalika. Ngwenje TV imeweza kukusanya habari kupitia kwa mwandishi wake Mwajuma Rambo, na Mwajuma anaripoti hapa sasa katika kipindi hiki maalum kabisa kwa ajili ya makala ya afya. Anasema serikali mkoani Morogoro imefanya mabadiliko kwa kuwahamisha watumishi 8 wa timu ya usimamizi huduma za afya mkoani humo. Hii inatokana kabisa kwamba inaonyesha ni namna gani huduma za afya zimekuwa zinazorota na kwamba malalamiko ya wananchi kwamba serikali sasa wameamua kuchukua hatua. Na hivyo kwa sasa serikali ya mkoa wa Morogoro pamoja na kukusudia kuweka sawa, kuifanya huduma ya afya iweze kwenda vizuri zaidi, lakini pia wameona ni jambo la msingi kwa wakati kama huu kufanya mabadiliko katika hospitali ile ya mkoa wa Morogoro ambayo ndio hospitali ya rufaa ile, kwamba huduma pale zimekuwa zikihusishwa na masuala ya rushwa, ingawa bado hakuna ushahidi maalum, lakini kwa sababu wananchi wamekuwa wakilalamika na kuitupia lawama serikali, basi serikali ya mkoa wa Morogoro imeamua sasa kwa makusudi kabisa kuweza kuitekeleza kilio cha wananchi ili huduma hizi ziende sambamba na kasi ya Rais John Pombe Magufuli. Hapa kunaye katibu tawala wa mkoa huu wa Morogoro ambaye yeye ndio alikuwa mmoja kati ya viongozi waliofika katika eneo la hospitali hiyo ya mkoa wa Morogoro. Lakini pili, pamoja na mambo mengine, alieleza kwa kina kabisa dhamira yake kwanza kufika pale na kuwaeleza waandishi wa habari kwamba wamedhamiria katika mkoa wa Morogoro kufanya mabadiliko. Hapa katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Clifford Tandari anaeleza.
Ni kwamba huduma za kitabibu kule katika halmashauri zimeshuka, inaitwa clinical care. Pia unaweza kuta katika hospitali zetu siku za weekend pamoja na siku za sikukuu madaktari hawaendi kufanya round ya kuangalia wagonjwa. Na pia tumeanza kusikia changamoto ya rushwa inaanza kurudi. Kwa sheria natutaka sisi kama mikoa kuweka macho eyes on na mikono hands off, mikono tuweke mbali. Mambo yanapokuwa na changamoto kama hii, sasa tunaingia kwa mikono na macho na miguu ikibidi, kwa nia ya kurekebisha changamoto kama hizi.
Hili la sekta ya afya kwa sababu limeamua kufanyiwa mabadiliko pia, kwa hiyo hata maeneo mengine pia wajaribu kuona kwamba wanawajibika katika nafasi zao ili walau yasiweze kuwakumba kama haya walioyakumba. Lakini hawa pia walioondolewa hapa, huko watakakokwenda waende wakafanye kazi kwa maelekezo, kwa namna ambavyo inavyotakiwa, wakaelewe kabisa wananchi tunahitaji kupata afya nzuri, tunahitaji kupata huduma nzuri. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba haya mabadiliko yatakwenda kuleta tija kubwa sana kwa mkoa wetu na kwa taifa kwa ujumla.
Lakini jambo la msingi kwamba wameona mapungufu mengi, na hapo awali kulikuwa na mapungufu, lugha mbaya, lugha chafu kwa wagonjwa. Lakini vile vile tumeona kwamba ukifika wahudumu wanakuona kama vile yani umefika kuomba labda sijui unaenda kuomba unawaomba labda hata kula. Kwa hiyo kwa hili, kwa katibu tawala leo kuzungumzia hili inakuwa ni jambo zuri sana kwa huduma kuboreshwa, na tunaomba tu kwamba hata watumishi ambao watakuja kwa mara nyingine wawe waadilifu, watumie fani ambazo wanazo, kwa sababu tunajua kwamba udaktari, unesi ni wito. Kwa hiyo mgonjwa anapofika apokelewe kama anavyohitajika.